Wakenya wakisubiri mswada wa kutaka kumwondoa mamlakani Naibu Rais Rigathi Gachagua kuwasilishwa bungeni Jumanne hapo kesho, chama cha Ford Kenya kimetangaza kuunga mkono mswada huo wa kumtimua mwanasiasa huyo. Leonard Wamalwa anatukamilisha taarifa hii.
Katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya Dr. John Chikati, ambaye pia ni mbunge wa Tongaren, ameambia wanahabari katika majengo ya bunge la kitaifa kuwa chama hicho kiko tayari kuunga mkono mswada huo kutokana na vigezo mbalimbali ambavyo vinashinikiza kutimuliwa kwa naibu wa rais.
This is a leader as Ford Kenya we cannot be able to support. And because of these reasons, as a party, we are going to join those other members of parliament in ensuring that as from tomorrow, we start the debate for him to go home. In short, we are going to impeach him. And take it from me, he's going to be impeached. We want leaders who can be able to preach unity. And these leaders, Gachagua is not one of them. And so, from the point of view of Ford Kenya, Gachagua must be impeached.
We are simply a rock in the political arena. These other things will go, but Ford Kenya is here to stay.
However, if anything comes after Rigathi Gachagua has gone, we shall deal with it.
Aidha, mbunge Chikati aliyeandamana na seneta wa Bungoma Wafula Wakoli anasema ana hakika kuwa Rais William Ruto atamteua naibu wa rais mwenye uwezo wa kuleta umoja na uwiano kati ya Wakenya wote.
And I do not want to direct the president. He has the wisdom to ensure that the mistake he has learned from Gachagua, he will pick someone who can help him to bring this country up as a unified nation. And whoever will take that position should be able to help the president to nurture this country and bring it together as a unified nation.
In the office of the Deputy President
of the Republic of Kenya, of the Republic
that I will diligently.
Na huku haya yakijiri, kundi moja la kijamii la Sheria Mtaani limewasilisha kesi mahakamani kupinga mswada wa kutaka kumng'atua mamlakani naibu rais, likidai tayari maspika wa bunge la taifa wameonekana kuegemea upande unaotaka kumwondoa na hivyo hatapata haki kwenye mchakato huo bungeni.
So, will Riggy G pretend to get justice before that deputy speaker? Definitely not. The speaker himself does not vote when voting is going to be done. He has already said he is in sync with the people who want to vote out Riggy G. So, our position, and that's why we have gone to the court, the deputy president needs to be given a fair platform.
Nikiripotia West TV kutoka majengo ya bunge la taifa, naitwa Leonard Wamalwa.